Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani kuna ndugu yetu na Hassan pia utasonga kidogo. Kuna ndugu yetu ambaye ni kutoka Oman, alikuwa ametoa kanzu na akatudirect tupatie watu wa kusilimu, na kanzu yenyewe zilikuwa zimekuja hii box moja peke yake ndio ilipatikana, na palikuwa na nguo za wanawake chache sana kidogo. So hapa pia nimeona dada wa hapa pia wanauliza mbona wao wanaachwa nyuma, lakini aliniambia inshallah part 2 ikipatikana ataweka za wanawake na pia za watoto zitakuwa. So hii ndio ilikuwa imebaki, ndio za mwisho. Tumekuja hapa Nyathuna, sehemu ya Kiambu County, sehemu ambayo kuna Waislamu idadi yao zaidi ya 40 katika hii eneo, si ndio hivyo imamu? Manake imamu yuko hapa, na hii sehemu huwa tulikuwa tumetangaza wakati mwingine na kuna dada alikuwa amesema atatusaidia tujenge temporary mosque, lakini ikatokea aliyotokea, ikawa kuna wengine walihitaji haraka haraka, akasema ameenda pande hiyo. So hii sehemu pia hatuna mosque, hakuna mosque, inahitajika mosque, manake watu wanatoka hapa wanaenda mbali sana, na kutoka hapa Nyathuna kwenda mpaka upate mahali msikiti iko ni kutembea sehemu kubwa sana. So hii ni sehemu inataka nusra, na kama uko hapa Kenya unaweza ukatembea, ni hapa tu Wangige ukapanda hapa ambao sehemu inaitwa Nyathuna, ambao Waislamu mashallah ndio hawa, na wapa watu karibu wote ni watu wa kusilimu, watu wamesilimu na kuna wengine hawako, so ni watu zaidi ya 40. Ukisema tulete mpaka wa mama hapa kiwanja, ndio hivyo itakuwa imejaa kabisa. So inshallah nitampatia imam na muhusika kabisa ambaye ni Rashidi aliyetoa kiwanja. Nimesema tugusie hiyo kwa sababu inawezekana ikapatikana Muislamu anataka kufanya khairati yake, naye akasema atafanya hivyo na akatutembelea hapa tukapata masjidi hapa, itakuwa ni kheri kubwa sana na itakuwa ibada zinaendelea vizuri. So kuna huyu ndugu yetu kutoka Oman alikuwa ametuma hizo kanzu, nadhani hii ndio ya mwisho tumegawa. Yani tulianza sehemu inaitwa Ruben, kuna watu wa kusilimu na tukamaliza, zilizobaki tukalete pande hii, lakini hapa ilikuwa katika mpango, lazima tungefika pia hapa, manake tunajua hali ya pande hizi inshallah. So imamu, na wewe unaweza ukatutilia dua alafu ukasema mawili matatu. Acha tuanze na muhusika kabisa ndio atueleze na namna gani Muislamu akitaka, kama atataka atakuja namna gani na kiwanja iko namna gani, ndio hawa Waislamu wao wanapata sehemu ya kuswali. Haya, bismillah.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyowaelezea ndugu yetu Salim Gitau, Salim Ngugi, hivyo ndivyo mambo imekaa. Kiwanja nilitoa na nilitoa lilahi. Kwa hivyo nawaomba kama kuna mtu mwenye anataka kuendeleza thawabu zake kama hata akiwa kaburini, sisi tumejitolea, tuko ready, hatuna condition. Kwa hivyo wote, yoyote yule, hata kama ni jiwe moja, sisi tuko tayari na tumewakaribisha wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. So ni mlango amefungua kabisa, kama kuna mtu ana uwezo wote akiwasiliana nasi, akitaka namba yake tunampa, na kuna imamu wa Karia ambao ni Hussein, Imamu Hussein Kimani. Inshallah, alafu utatutilia dua. Sijui kama kuna mwingine atataka kuweka jambo, lakini wewe kama ni kumaliza utamaliza na maneno na kufanya dua. Yeah.
Bismillah bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ama hizi ni miongoni mwa khairat ambazo tunaambiwa fastabiqul khairat, kwa sababu kusema kweli leo ikiwa ni siku ya Arafa, yule ambaye ametoa mavazi kama haya, tena ametoka sehemu za mbali, tena ametoa kitu ambacho anakipenda. Manake kuna watu hutoa kwa sababu nguo zimeisha ama nini, lakini ametoa kitu ambacho ni kizuri, na pia Waislamu waweze kusherehekea kwa pamoja. Kwa hivyo tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amzidishie na amuongezee, na Mwenyezi Mungu amjalie aljannatu mathwahu, yani pepo iwe ni marejeo yake, na Mwenyezi Mungu ajalie mpaka siku ile itakaporaruka hiyo kanzo, Na pia akipata zaidi na zaidi. Na pia hapa tunahitaji ujenzi wa msikiti na tunahitaji sehemu ya kuswalia na mambo kama hayo, na inshallah tunawaomba Waislamu waangalie sehemu kama haya hii, kwa sababu wengi katika hii sehemu ni watu wa kusilimu, na pia kuna watu wamependezwa na Uislamu, na pia tunazidisha dawa kwa sababu kuna wengi wengi ambao wanataka kusilimu, lakini wale ambao wataweza kusaidia wanaweza kusaidia hapa, na pia Mwenyezi Mungu awajalie wote watakaochangia sehemu kama hii, awajalie kila la kheri. Pia tunawatakia saum ambao wamefunga, tunawatakia sauman makbulan, na pia Mwenyezi Mungu ajalie siku ya leo iwe ni kama vile tunavyosema Lailatul Qadri, vile tunaiongoja, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ustadhi njoo, mashallah. Pia shekhe wetu hapa uweke maili matatu na Hassan, alafu niwaonyeshe hii ndio msala huwa watu wanaswalia hapa. Tutaingia tutaangalia Waislamu waone, so ni mahali kuna hitajika harakati ya haraka inshallah. Na kama uko hapa Kenya ni sehemu unaweza tembea, sio sehemu mbali. Ukipiga simu tunakudirect, ukitaka tunakuleta, angalau hapa kukue. Yani hii area kukipata msikiti itakuwa ni ajab sana, yani itakuwa Uislamu umekita mizizi vizuri katika hii sehemu. Ile kitu ambayo ina let down hii sehemu ni kwamba hakuna msikiti katika karibu hapa, imebaki tu tuko hivi hivi, na kiwanja mashallah ndugu yetu ametoa free kabisa, na yeye ni mtu wa kusilimu na ametoa kiwanja free na amekata title iko ya kiwanja, kila kitu ametengeneza document zote, ukitaka utazipata kila kitu. So imebaki ni hiyo tu, tupate hiyo nusra, watu wawe wanaswali vizuri hapa na watu wawe watoto wanasoma madrasa kwa wepesi. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Sisi kama wakazi wa karibu wa hapa mji katika kijiji cha Nyathuna tunashukuru kwa mwenye amefanya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu amjalie katika mizani hasanati hii, na vile mama amesema Mwenyezi Mungu amkubalie. Na leo kuwa ni siku ya Arafa na kuwa ni siku kubwa na katika masiku bora katika mchana wa ni Dhulhijja. Tunaomba Mwenyezi Mungu amtakabalie amali zake zote, na inshallah katika siku ya leo kama vile Sheikh Salim amesema Ngugi, ni kuwa tuna upungufu wa msikiti, tutaka kuswali tunasalia, tunaenda kuswalia mbali huko, na inshallah tukipata msikiti itakuwa na mwenye ambaye ni mkazi hapa amejitolelea. Kwa hivyo inshallah wahusika na ambao watapata kutusaidia tutashukuru sana inshallah. Bihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana alladhi anfaqa hadhihi jalabia fazid fi hasanatihi. Allahumma in kana khairan fazid khairan fi dunya wal akhirah. Fadhil subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam salina alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya. Ustadh Hassan Kariuki pia ana mawili matatu ndio tuone hiyo msala.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunashukuru yeyote ambaye alitoa sadaka yake na imefika kwa husika wenyewe, na tungeomba kwa sababu katika upande ya Central Kenya sisi watu wa jamii ya Kikuyu ndio wengi katika Kenya hii, lakini unapata kwamba Uislamu wetu yani we are the minority in Islam, tuko wachache sana. Na tungeomba Waislamu kwanza wale wa Kikuyu ambao pia wako na uwezo na wanakaa mjini watoke mjini waingie huku, kwa sababu siku ya Kiyama Allah atawauliza mlifikisha dawa kwa watu wenyu? Mtamwambia Allah namna gani? Wale Waislamu wa Kikuyu wa jamii zetu wanapenda kukaa mjini, hata hawajui watu wao wako namna gani. Watu wanaondoka duniani bila kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo tungeomba tushikane pamoja, wale Waislamu wako huku wakuje huku mashambani washikane na sisi walimu tukuje huku tufikishe dawa huku. Na tungeomba pia Hapa ipatikane msikiti. Hiyo msikiti ni kitu muhimu sana. Kutoka siku ile tulianza kuja hapa, tumeona watu wana changamoto kubwa sana kuhusiana na msikiti. Kila mtu anasalia kwa nyumba yake, ama akipata nafasi kama hana fare, inabidi asalie nyumbani, hata kama ni Ijumaa, kama hana fare asalie nyumbani badala ya kusali msikitini. Na hapa area hii watu ni wengi sana wanataka Uislamu. Labda ukijenga msikiti hapa watu utapata ni watu 200, 300, 500. Kwa hivyo tungeomba tu nyinyi mnasikiza, popote mlipo, angalieni hali ya hapa sana. Najua kuna mtu hata anaweza kujitolea kujenga msikiti hata akiwa peke yake. Hata kama uko peke yako, jitolee kuja ujenge. Na kuna wale wengine wangeshikana watatu, watano na wanaweza jenga msikiti. Kwa hivyo toeni sadaka, hii ndio sadaka tujalia, na ukiondoka uingie kaburini, thawabu zako zitakuwa zinakufuata. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, Ali. Nataka ufuate hapa tuone hii nini. Tumemaliza mashekhe wangu mashallah. Nataka tu watu waone hapa, watu tunaswalia ndio hapa. So kama itapatikana hao watu, namba ya muhusika yuko, kila kitu, hata drawing yote ilikuwa imechorwa msikiti namna inatakavyokaa na nini. So hapa ndo huwa twaswalia, ukiona sehemu wewe ndio umeguza nini hii, hii ndio uja nini, ungeniambia kitambo. Hii ndio sehemu ambayo tuna nini, ukiona hapa ndio watu wanafundishiwa, yani hapa ndio mswala iko na ndio blackboard ya watoto wakati wanafunzwa na watu wa kusilimu pia. Sisi watu tunafunzwa hapa, watu wanafunzwa hapa, yani in short, yani hii ndio sehemu. Ukiangalia juu ni magunia, angaliza pande hii Waislamu waone vizuri. Ukiangalia pande hii namna ilivyo, na bado ni huyu mzee wetu ametoa hapa, anaitwa Rashidi, ndiye ametoa hii pia, watu wakanini hapa. So ni sehemu kunahitaji hiyo agent. So Muislamu ukiwa una uwezo usifanye ubakhili katika dini ya Allah. Wewe unaweza ukapiga simu ukasema una uwezo, tunaweza tukaujenga hiyo msikiti. Unaweza toa sadaka kwa ajili labda ya wazazi wako wametangulia. Hii ni sehemu ambayo yahitaji sana inshallah. So wengi wanashangaa, Salim naye kanzu amenini, bado hajanini yangu, inshallah itakuja tu baadaye inshallah. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zima tu. Naam.